Kwa majina naitwa Mr. Lusako Mwaipaja, afisa vipimo mkoa wa Geita. Wakala wa vipimo majukumu yake makuu ni kumlinda mlaji kupitia uhakiki wa vipimo vyote vinavyotumika katika biashara, afya, usalama na mazingira. Hilo ni jukumu kuu la wakala wa vipimo. Kutokana na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo kauli mbiu kuu ni kwamba uwezeshaji wa vipimo katika kupima na kusambaza chakula duniani. Tuko tunaazimisha siku hii kwa kukagua wazalishaji wote na wauzaji masokoni na sehemu zozote zinazofanyika biashara za nafaka, kiujumla chakula. Kwa hiyo tunapita katika wazalishaji wa unga, sembe, mchele, magodauni, kwenye magodauni wanaofanya process za kukoboa mpunga. Kwa hiyo tunakagua mizani na pia tunakagua zile bidhaa walizofungasha katika kuadhimisha siku ya vipimo duniani. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wanaofanya biashara ya nafaka kiufupi kwamba sheria inawataka watumie mizani. Ni kosa kutumia makopo, madebe au kukadiriana. Makopo kiujumla ni tunachukulia ni kipimo batili. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara yote wa mkoa wa Geita anayefanya biashara ya nafaka haruhusiwi kutumia makopo au madebe katika kuuza hizo nafaka. Mazao ya shambani inatakiwa yasizidi kilo 100 kwa mujibu wa sheria ya vipimo sura 340. Mazao ya shambani yanatakiwa yasizidi kilo 100. Hivyo tunatoa wito kwa hasa wakulima wa viazi wanavyouziana mazao shambani watumie mzani. Sheria inawataka watumie mzani. Pia tunatoa wito kwa wanaofanya biashara ya mazao kiujumla, kwa maana wa unga, mchele, wanaosindika maziwa, asali, watumie vipimo sahihi, kwa maana watumie mizani ili kupata thamani halisi ya mazao yao au hizo nafaka wanazouza. Sheria pia inawataka mzani wao ukaguliwe kwa mwaka mara moja. At least kwa mwaka mara moja mzani uwe umekaguliwa kutokana na sheria ya vipimo. Tunawakaribisha ofisi yetu ya vipimo, ipo mkoa wa Geita karibu na Bomani, na pia tunapatikana Tanzania na Zanzibar, tunapatikana bara na Zanzibar. Ofisi zetu za vipimo zinapatikana nchi nzima. Kwa hiyo ukiwa na tatizo lolote la kivipimo unashauriwa kufika katika ofisi za vipimo katika mikoa ya Tanzania au hapa kwa Geita Bomani ndo tunapopatikana kwa ajili ya kushauriwa vipimo vinavyotakiwa kutumika katika biashara ya nafaka.
Kwa majina naitwa Masuka Francis Masuka, ni msindikaji wa nafaka. Kwa siku ya leo hii nimepata ugeni wa wakala wa vipimo ambapo wanatembelea sisi ambao tunasindika, tunapaki kwenye mifuko. Nafikiri mimi nimefanya nao siku nyingi, nashukuru wamenisaidia hata kufika hapa nilipofika. Wamenipa na cheti cha kipimo. Ni watu ambao wana serikali yetu inatuongoza vizuri, inatusaidia, tunaenda nayo vizuri. Asante mwandishi.
Labda ningependa kufahamu.
Umetufundisha kwa sababu tumepima vizuri, tumepanuka kibiashara, tunapeleka mpaka Uganda mchele, tunapeleka kwenye migodi baada ya vipimo vyetu na kudhibitishiwa kwamba sisi tuna vipimo halali. Vipimo viko kwa ajili ya kumsaidia sisi tusipunjike wala tusimpunje mlaji.
Asante sana.
Mina Lubadili ni mfanyakazi wa soko la Nyankumbu.
Sawa. Aha.
Kwenye ofisi ya soko tunapeleka mizani, wanapima mzani, kama ni mbovu wanatengeneza, kama mzani ni mzima wanagonga stiki, basi mzani unakuwa umeruhusiwa kwa ajili ya matumizi ya kuuzia.
na kununulia.
Godfrey Simon.
Uwepo wa mizani na namna ambavyo imekuwa ikikaguliwa inawasaidiaje nyie kama wafanyabiashara katika uhakiki na kumuuzia mteja kile ambacho kinastahilika zaidi?
Mizani hii inapohakikiwa inatupa sisi kufanya biashara nzuri, maana hata wateja wetu mizani wanakuwa tayari wameshaiamini kwa vipimo, maana sasa inakuwa imeshakaguliwa tayari. Kwa hiyo hata mteja anapokuja anakuta mzani yuko sahihi.
Uwepo wa wakala wa vipimo umewasaidiaje nyie kama wafanyabiashara?
Umetupa kuongeza tija ya biashara, maana wateja wanafika kwa wakati kwa kutuamini kwamba mizani yetu iko sahihi.